Mambo.
Poa.
Sheila, mimi naitwa Ben. Ya, nimekuja hapa kwenda kutafuta kwa sababu nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Kama utajali, naomba muda wako.
Ben,
Ndio.
kwanza umenijuaje? Alafu una mazungumzo gani na mimi? Mbona sikufahamu?
Sheila, najua utajiuliza sana kwa kuwa mimi nakufahamu, ila ningeomba nipe muda utanifahamu zaidi.
Haya, ongea unachotaka kuongea na kusikiliza.
Ni rafiki yangu ambaye anaishi nje ya nchi, kwa sasa yuko hapa. Mimi ni kama mtumwa tu. Juzi kati hapa nimekuja kutizama kiwanja chake hapo bondeni hapo, amekuona afu amevutiwa na wewe sana.
Kavutiwa na mimi? Kwa hiyo anachotaka nini hasa?
Kabla ya yote, subiri kwa nikuonyeshe handsome mwenyewe. Yaani chukua chuma hicho. Kinachobaki sasa hapa ni wewe tu kutia namba yako ya simu hapo, mambo mengine mtaongea baadaye.
Namba yangu.
Ndio.
Okay. Nadhani ndo haya.
Sheila, okay.
E Mola unisaidie, ninateseka sana, ninayoyapitia.
Mateso huyo.
Ah, inakuwaje?
Shwari mzee.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Fresh.
Yaani huwezi kuamini. Mguuni kwa kuja nyumbani kwako.
Alafu mimi naelekeelekea huko kuna vitu ambavyo naenda kuangaliliza huko.
Okay, sawa, ipo hivi. Sasa huwezi kuamini ndugu yangu. Kwa sababu yani kama kuna mtu ambaye ni mstari wa kwanza kabisa mimi siwezi nikakubali aingie kwenye matatizo, basi ni wewe kakaangu.
Unajua nini mdogo wangu? Ndio maana siku zote waga nakuamini. Na najua ukaribu wako kwangu ni wa faida mkubwa sana. Aha.
Kaka, yani sasa hivi nina furaha ambayo ni kubwa sana kuliko, kwa sababu matatizo yote ulionayo basi nimepata suluhu. Nimepata suluhu kabisa ya matatizo yako. Hey. Yaani hata sijui hata nianzie wapi kukwambia hili.
Ngoja kwanza. Ndugu wangu, kuwa makini na hilo neno. Unajua matatizo yangu ni matatizo ambayo yanazidi kunisumbua akili kila kukicha. Suluhu kama hii kuipata katika njia kama hii siamini. Labda niambie.
Mateso, kama kuna kosa ambalo siwezi nikalifanya ni kupoteza uaminifu wako kwangu. Huwezi kuamini, dawa ya mkeo imepatikana. Ndiyo, dawa ya kumtibu mkeo imepatikana. Najua huwezi kuniamini kwenye hili, lakini kama nilivyokuahidi toka mwanzo ya kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega, nimehangaika usiku na mchana ili kuhakikisha nipate dawa ya mke wako.
Ngoja nikwambie kitu. Dawa ya kumtibu mke wangu imechukua muda mrefu sana huko tukitafakari namna gani tunaweza tukaipata. Na siwezi kuamini au kutarajia kwamba inaweza ikapatikana kwa njia rahisi kama unayoniambia. Ndugu wangu, tupo kwenye dunia yenye uhatari sana. Dunia hii baadhi ya watu wengi wanaharibu maisha kwa sababu ya kutafuta maisha. Ila tunatakiwa tuwe wavumilivu katika kufanya jitihada za kutafuta maisha. Hiyo dawa una uhakika nayo? Isije kuwa umetoka mganga wa kienyeji.
Mateso, tumeishi hapa kwenye kijiji kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unajua nini unapenda na kipi usichokipenda. Kuhusu dawa kutoka kwa waganga wa kienyeji sahau kabisa. Wala hajatoka huko. Jitihada zangu tu za kupambana ili kuhakikisha mke wako amepata raha kama alikuwa nayo zamani.
Siku zote nakwambia juhudi ya mnyonge Umtoa katika unyonge. Naamini nguvu zako, umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ninaona siku za mbele kwamba mke wangu anarudi kwenye furaha yake na wanakijiji wanarudi kutuheshimu. Asante sana mdogo wangu.
Haya bwana.
Yaani ulichokifanya huwezi kuamini kikubwa.
Haya. Sawa bwana, mimi naenda kwanza mbele kidogo kwanza.
Asante mdogo wangu.
Haya. Basi nikitoka huko nitakupitia.
Sawa baba.
Haya.
Karibu sana shoga yangu. Yaani hizi siku zote ulikuwa wapi? Yaani hauonekani, umepotea.
Mambo mengi tu shogangu. Nilikuwa zangu huko mjini kwenye shughuli zangu. Unajua ni kitu gani kimenileta? Kweli wewe ni rafiki yangu na ninakupenda sana. Lakini kitu kinanikosesha amani ni ndoa yako. Unajua kama mume wako tumekutana barabarani akanizalilisha. Eti naingia kwenye ndoa yake namfuatilia sana, sitaki mambo kama hayo. Najua wewe ni rafiki yangu na ninakupenda sana. Kama nimekubali kupambana kwa sababu ya ndoa yako, inapofikia naona siwezi tena. Jinsi wanasema ndoa ni ya watu wawili, ikiingia watatu inakuwa imeharibika. Ni hivyo hivyo.
Sawa, ndoa ni ya watu wawili, ila isingekuwa wewe, mimi sijui sasa hivi ningekuwa niko wapi. Sonia, naweza nikasema asante kwa yote ambayo umefanya. Kiukweli ndoa yangu sasa hivi imebadilika. Sasa hivi mimi na mume wangu tunaishi kwa amani, kwa furaha. Halafu kuhusu mume wangu kuzalisha, kiukweli najisikia vibaya, maana sijakusudia kufanya hivyo. Naomba unisamehe ndugu yangu. Sonia.
Kwa niaba yako naweza nikamsamehe, lakini unajua kitu ambacho kinanifurahisha kwa sasa ni kuona basi hata ndoa yenu kwa sasa ina amani. Ndio kitu ambacho nilikuwa naomba Mungu usiku mchana, lakini sasa yaani usisikie nasema eti nina furaha, ukiongeza tena kukorofishana naye, nishakwambia sitaki kama utakuwa unanihusisha. Asije akanipigia barabarani nikaja kudhalilika mimi.
Hey, Sonia jamani, usinifanyie hivyo mwenzako. Ina maana umekasirika hadi ufikie kunifanyia hivyo. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali.
Acha tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili shetani ashindwe na aregee kwenye ndoa yenu, haya asije akajirudia tena kamwe.
Na ndio maana nimemtanguliza Mungu katika shida ambazo nazozipitia, na imani ya kwamba mambo yangu yataendelea kuwa sawa. Kiukweli umefanya vyema na asante.
Na kuahidi tutasaidizana, ila
Ila nini Sonia?
najua tu najua naongea nini.
Hapana bana, wewe nakuzoea.
Lakini rafiki yangu, mbona hizi siku tena huji nyumbani kutusalimia?
Nifa bana, wewe si unamjua tena mama? Yaani mama ananibana hatari. Nifa, nikuulize kwanza swali. Kwa nini unashindwa kutafuta suluhu la tatizo la kakaako?
Hilo swali unaniuliza. Tushafanya kila kitu. Mpaka nikajaribu kuongea na baba, lakini baba akashindwa kunielewa.
Kwa nini sasa anashindwa kukuelewa? Na wakati Mateso ni mwanaye, je, ndo angekuwa mstari wa mbele kumsaidia?
Hata mimi pia ili jambo linanipita fahamu. Nashindwa kuelewa kwa nini baba anashindwa kumsaidia kaka, hali ya kuwa nao uwezo wa kumsaidia.
Maskini Mateso sasa hivi anapitia shida zote hizo, hana hata msaada. Kusema kweli, nasikia hata huruma.
Haya yote ni mapito, najua yatapita,
Wacha tuone mwisho.
ila tuachane nayo. Kesho kama huji nyumbani, sintokusemesha tena.
Nifa na wewe, yaani kama mimi siji wewe huwezi kuja nyumbani.
Hapana, mi huwa nakuja, sema wewe kuja kwako kwetu ni vigumu sana.
Sawa, umenishinda, nitakuja.
Sio sema utakuja afu kesho usije.
Mimi nitakuja bana, kwani mimi naweza nikakuongopea?
Basi sawa, acha mimi nimwahi baba.
Haya.
Kitu kiredio.
Alafu mimi sio kiledio.
Sawa basi, Bintu. Unajua kama matatizo ya Mateso yananivunja kichwa sana.
Hivi Mwaju, kwa nini unapenda kuingilia mambo ya watu? Ha? Nakuuliza.
Bintu, sio kwamba naingilia kwenye maisha ya watu. Mambo ya mke wa Mateso ni vitu viko wazi. Kwenye kijiji kizima wanajua hilo. Inabidi hata mimi niweze kumsaidia.
Hivi Mwaju, una akili kweli? Nimegundua kuwa unampenda Mateso, ila unakuwa unaficha.
Alafu sipendi utani. Aliyekwambia nampenda ni nani?
Umsaidie Mateso kama nani wewe?
Usichokijua ni hiki. Mateso si mpenzi wala si muhitaji.
Mambo zenu washoga zangu.
Wazetu.
Mbona mnanibeua? Kwani na bifu na nyie?
Kwani aliyekuambia una bifu na sisi nani? Ongea kilichokuleta.
Alafu mnajua kitu? Nyinyi si umbea wa kijiji? Basi msijojua kuna umbea umewapita.
Alo!
Ni humu tu.
Yaani Omut. Sikiliza sasa nikwambie. Nani amekwambia kama sisi umbea umetupita? Labda umepita wewe, ila sio sisi hapa.
Alafu kama unajua si useme? Mbona umeshinda kusema? Kielele kimekuponza. Alafu niwaambieni kitu. Umbea msiojua ni hapa. Jana nimemfuata Barnaba nikamwambia kuwa na ujauzito wake.
Imeisha hiyo. Yaani unataka kuniambia hapo ulipo una mimba ya Barnaba?
Shoga yangu, hebu tupashe kwanza vifua viwake moto. Unajua kama hiyo habari nilikuwa sina.
Basi acha niwaambie kweli. Kwa sababu naona hata siku hizi mmekonda kwa sababu mmekosa umbea.
Shogangu, matusi hayo.
Sio matusi shoga yangu. Sawa? Aliwaambia mimi na mimba ya Barnaba nani? Hata kichefuchefu mwenzenu sina. Si kweli hiyo?
Sikiliza nikwambie. Sisi si watoto wadogo wa kutuchezea ama kutuogopea sisi. Alafu huyo Barnaba wako unayejivunia kila siku na kumsifia, anakusaidia nini kama sio kukuchezea alafu kuharibishia maisha?
Basi kama nichezea maisha yangu mimi si ya kwako. Sawa? Nimeamua tu kumdanganya ili nipate hela. Kwanza nipishe ngine.
Na ndio maana tamaa zako zitakuja kukuponza wewe.
Alafu wewe, kuna siku maji utayaita mma.
Kwanza sipiti kwenye hii njia kwanza.
Nifa. Sasa hizi habari yako?
Oh, salama. Nzuri.
Alafu baba nimemkuta.
Baba ametoka.
Ni muda mrefu umetoka.
Ndiyo, anapita muda mrefu.
Basi sawa, akija utaambia nilikuwa hapa.
Kaka, samahani. Kuna kitu kwa nataka kukuuliza. Hivi ushazungumza na baba kuhusu matatizo yako?
Kama nilivyokuambia kuhusu baba, hakuna lolote ambalo linaweza kubadilisha. Unajua kwa nini? Kwa sababu baba maamuzi yake ni yale yale, lengo lake sio lingine, ni mimi tu kuniona kwamba nimeachana na wifi yako.
Hata pia na mimi nishawahi kuikaa na baba tukazungumza, lakini naona msimamo wake unabaki kuwa ule ule. Nashindwa kumuelewa baba anamaanisha nini.
Nifa mdogo wangu, mimi ninachokiamini ni kwamba nipo kwenye ulimwengu wangu binafsi. Kwa hiyo natakiwa kufanya kile kitu ambacho ninachokiona kwamba ni sahihi kwenye maisha yangu. Nilikaa na baba, nilimuelewesha kila kitu. Hivi baba nakunipa mimi pesa 4,000 kabisa, halafu uko anajinadi kwamba ana mtoto wa kiume ambaye labda kesho kesho yake atakuja kusimamia vitu vyake. Mimi ninachokijua sasa hivi baba ameshanitoa kwenye orodha ya watoto, kwa sababu kama mimi ni mtoto wake lazima angejitoa kwa kunisaidia. Kumbe Nifa, yani mimi masuala ya baba achana nayo, na nikwambie tu ukweli, nilichokifuata hapa ni kuja tu kumfahamisha baba ukweli wa alichokinitendea siku ile.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini kumbuka wewe ni mzazi. Nakubali ya kuwa wewe ni mwanaume, unaweza kufanya maamuzi yako kama mwanaume, lakini najua baba hizi ni hasira tu. Akiwa sawa atakuelewa.
Mdogo wangu, hakuna maelewano ambayo yanayokuja wakati hakuna amani. Tambua hilo.
Na ili mimi na baba tuje tuelewane na tuishi kwa amani, kinachotakiwa kufanyika ni mimi kutengana na Sara. Kwa hiyo mimi Sara siwezi nikamuacha. Sipo tayari kabisa. Hichi ni kitu kimoja ambacho kijui. Ikiwa kama mimi nimetoka hapa nyumbani, nimetoka kwa sababu yule ni mke wangu Sara, na Sara alitoka nyumbani kwao kisa mimi. Kwa hiyo tulivyoambatana sasa hivi mimi na yeye ni mke na mume. Ninachotakiwa kukifanya ni kuzingatia kwa matatizo yote ambayo mke wangu atayapitia, lazima nisimame kama mume wake. Kwa hiyo mimi ninachokuambia tu ni kimoja. Stori za baba achana nazo. Na akija hata kwanza usimwambie, usimueleze kitu chochote kama mimi nilikuja hapa. Mimi najua tu wapi nitakutana naye. Nisipokutana naye hapa nitakutana naye mashambani kwake na nitazungumza naye. Sijui umenielewa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Na hizi habari lazima nizifikishe kwa mwenyekiti.
Ah, kaka.
Sasa mbona ghafla hivyo mtu wangu?
Yaani nimekuja kwanza kwako hujanikaribisha, mambo ya haraka haraka tu.
Sasa nitakukaribishaje wakati yupo ndani huko? Si unajua?
Yaani Barnaba wewe, ulichonifanyia ndugu yangu sio vizuri kabisa.
Nilichokufanyia nini bwana? Mbona kama unanichanganya?
Hata mimi pia nimechanganyikiwa hivyo hivyo. Yaani mimi nifikiri kama wewe demu ni wa kawaida kabisa.
Wacha.
Eh? Yaani ni wale wale tuliowazoea, lakini nilichokutana nacho huku. Ah, Barnaba. Umempata wapi huyo demu?
Hebu unapozungumza unajaribu kupunguza sauti kwanza. Unajua nimekuamini wewe, ndio maana nimekutuma. Yule mtoto ni bonge la pisi kabisa. Kwani imekuwaje huko? Umefanikiwa kupata namba?
Nimefanikisha ndiyo, lakini haikuwa rahisi. Kwanza huyo demu anadharau. Yaani alikuwa ananitizama kuanzia juu mpaka chini.
Ndio maana nimekuambia bro. Nimejua kwamba nadharau. Ndio maana siku ile nimekodi ile ndinga bana. Unajua watoto wa leo usipokuwa na vitu kama vile huwezi kuwapata.
Yaani nakuamini ndugu yangu.
Basi tuache kuogota mambo mengi. Hebu nipe mzigo kwanza huo. Aisee. Mwanangu, nakubali sana. Mimi mzigo tayari nimeupata. Mambo mengine tutazungumza baadaye.
Haya.
Wewe nenda kwanza, asije akavuruga mambo kule, si unajua tena.
Najua
Pamoja tu tutaongea bana, si unajua tena.
atakuuliza nani uko unaongea na nani.
Pamoja tu kaka.
Haya haya.
Shangazi.
Nifa mwanangu.
Ndio. Shikamoo.
Maraba, ujambo?
Sijambo.
Unatokea wapi huko?
Nataka kumsalimia rafiki yangu. Lakini shangazi, na mazungumzo na wewe.
Yaani nyewe watoto wa kakaangu mnanishangazaga. Yaani mkiniona tu mnaanza kuleta habari. Niambie hiyo habari.
Lakini shangazi, kitendo ambacho baba anachokifanya kinanishangaza mno. Mpaka najiuliza, ni baba yetu mimi na kaka Mateso au? Yaani baba kweli ni wa kumchukia wifi?
Nifa, kumbuka we bado ni mtoto na mfupa ulishinda fisi. Mwanadamu hauwezi. Haya mambo achana nayo. Kwa hiyo kaa mbali na hayo.
Sawa shangazi, mimi nakuelewa. Lakini nataka kujua ni sababu gani ambayo mnafanya mnamchukia wifi. Na mkumbuke kama ule ni mke wa kaka na kaka amemchagua kwa maamuzi yake. Inapaswa tu mumsapoti.
Kwa hiyo Nifa, umenisimamisha hapa ili uniambie maneno hayo ya upuzi, na ninakurudilia. Ingine siku usirudi kunisimamisha barabarani na kuniambia maneno kama hayo. Unanisikia? Na utambue kwamba mimi ni kama baba yako.
Hata kama
Hata kama nini. Sikia nikwambie. Na kwa taarifa yako, kaa unajua yule mwanamke hatumtaki. Ndio maana watoto wadogo siku hizi mnakuwa mnakufa kwa vitu ambavyo hamuvijui. Shwai ni wewe.
sijui familia yetu ikoaje. Shangazi.
Yaani Sheila unanifurahisha. Yaani nakwambia ukweli, sikukuwa natarajia.
Mbona kawaida tu, alafu nimekumbuka. Juzi kati hapo kuna kijana wenu hapo wa kijijini kashoboka kwangu,
Mambo yako hayo. Umeanza we mama. Ahe.
huwa sibahatishi. Mara tu nafika nyumbani, mjumbe huyo na mindevu yake, sijui nini na nini, sijui kuna kaka fulani hivi na hivi hivi na hivi, kanionyesha picha.
Kwanza yukoje?
Mzuri huyo kaka, mweupe hivi, kasuka ndevu fulani hivi, sikumwona vizuri kwa alikuwa kwenye picha.
Niambie kwanza.
Umekutana ni handsome.
Hadi natoa namba. Tulia.
Hiyo nafasi usiichezee shoga yangu. Bora hata wewe umepata mchumba. Mbona sisi tunazeekea nyumbani?
Sasa wewe kila siku unajifunga funga utaonekanaje? Yaani unajishika kijijini binti mwenyewe mzuri, una kamwili kako fulani sexy. Ila sasa unavyojizeekesha ya wapi? Wewe sasa subiri. Nitakutoa huku nikupeleke huko. Uone matunda yako na mimi. Wewe unione tu nilivyo. Uenjoy life.
Unaanza mambo yako. Hayo mambo ya kunitoatoa mimi sitaki. Wewe una pesa, mimi ni maskini. Tutajilinganisha kweli? Okay, niambie kwanza. Huyo kijana sasa inakuwaje?
Wewe kijana, kwanza nipanga kutoka naye out. Ila sasa sijui kwa ndoa kina Mateso. Simu yenyewe kwanza huko kuna bar, hakuna hata bar, kuna mabeach beach, sijui nitampeleka wapi, sijui atanitoa wapi. Hai. Kwenye hichi kijiji.
Hayo sasa matusi ndugu yangu. Kwani ushazunguka kijiji kizima ukakosa sehemu nzuri? Huku mabaa yako. Kama huyo mwanaume aliamua kukutafuta, maanake ana sehemu nzuri ya kukupeleka, mtoto mzuri. Acha wenge na wewe.
Kai. Sehemu nzuri wapi? Kwenye hii miti, yaani ukipita huku kuna mashamba, ukirudi huku kuna matofali, sijui nini nini. Hakuna sehemu yoyote ya kunipeleka. Kwanza nimechoka. I say, ama jua atakuja kunimaliza makalio bure, tuondoke.
Haya mama.
Baba, mimi nilikuja juzi hapa nimekukosa, nikamkuta dada Nifa. Ila baba niliacha ujumbe wangu. Baba, huku ambapo tunapofikia ni wapi babangu? Tunapoelekea ni wapi baba? Yaani baba wewe ni wakuja nyumbani unamkuta mke wangu. Baba unamkaripia kwa maneno makali kama yale baba. Yaani baba mimi nimekosea nini lakini?
Mateso. Mateso,
Baba.
nishakubembeleza sana, nishakubembeleza sana, hutaki kusikia. Nishakubembeleza lakini we unasikia au usikii? Kuanzia leo sasa nataka nikupe uwazi wangu. Na ukiendelea kuja kuniambia masuala ya mke wako, we tunaona ile nyumba yenye unaishi taikunyang'anya afu utahangaika. Tangia leo au nataka nikupe laana wewe. We mtoto, mbona watu wote wanakusanyika juu wakutie sawa, hutaki kusikia? We kichwa chako kizima au sio kizima? Una laana gani we mtoto?
Hivi baba, kosa langu ni lipi? Kosa ni kwa sababu tu baba nilimuoa Sara? Au baba niambie ukweli kama kuna vitu vingine hapa ambavyo vipo kwenye familia mimi sivijui. Hivi katika magonjwa ya mke wangu baba, au kwenye familia yangu mimi mnahusika nyinyi?
E Mola unisaidie,